Afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Imani Kajula aliongea katika shughuli maalum ya Simba Sports ya kuingia mkataba na Sandaland The Only One ambaye anakuwa kit supplier wao mpya na mtengenezaji wa jezi zao. Mkataba huo na thamani ya shilingi bilioni 4 na ni mkataba wa miaka miwili, yani bilioni 2 kila mwaka kutoka bilioni 2 kwa miaka miwili ambazo alikuwa anatoa kampuni iliyopita ya Vunja Bei.
Leo mashabiki wetu ni nguzo kubwa sana ya Simba, kwani wao wamekuwa wakitoa support, wamekuwa wakitupa mrejesho, na katika siku za karibuni tutasikia tunafanya nini kuwapa njia bora zaidi ya kuongea nasi na kutupa mrejesho na tufanye nini. Sisi ni klabu inayosikiliza. Simba tunaamini kwamba maoni lengo lake ni kujenga zaidi, na ndio maana tukaona ni muhimu kabla hatujafanya tukio hili la leo, la kwanza tufanye utafiti wa kusikiliza, lakini kingine tulichozingatia uzoefu wa mtu wa kufanya kazi hii. La tatu, Simba inaamini kwenye mwendelezo. Sisi sio klabu ambayo kila siku tunajenga upya. Kwenye eneo hili tumshukuru sana Fred Vunjabei, na ningeomba apigiwe sana makofi, kwa sababu Vunjabei wao walipokuja walinyanyua tofali kadhaa juu, na lengo letu ni kujenga zaidi pale walipoishia Vunjabei. Asanteni sana. Lakini kubwa kupita yote, hatuwezi kuwa klabu inayoongoza Afrika bila kuwa na uwezo wa kifedha. Fedha ina mchango mkubwa sana wa maendeleo ya klabu yetu, na hili tumelipigia mistari mkubwa sana. Na leo hii tunatekeleza eneo mojawapo muhimu kwenye mihimili ya kifedha ya klabu. Wote tunajua eneo la ticket ni muhimu, eneo la matangazo wa broadcast muhimu, lakini eneo la kibiashara ndio lilotuleta leo kwenye tukio hili. Kwetu sisi hatua ni safari. Kwa hiyo leo hii tunapiga hatua moja kubwa zaidi. Lakini kabla ya kufika hapa, utafiti wetu ulituonyesha maeneo makubwa matatu ya msingi sana kwenye eneo la kits au jezi zetu. La kwanza, mashabiki wetu walituambia wanataka jezi na vitu vyenye ubora. La pili, wakatuambia wanataka vitu vinavyofika kwa wakati. La tatu, wakatuambia wanataka hadi na njilinji jezi zetu zifike. Na tunasema sio na njilinji tu, hata yoyote anapoangalia Azam leo hii, Simba itakufikia. Na ni maeneo haya matatu sasa yamekuwa kama ni adidu za rejea au wazungu wanaita KPIs kwa mtu ambaye atasupply kit. Lakini hii ndio ikapelekea neno la kusema kwa mrejesho huu tulenge juu zaidi au kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni mtiririko huu wa klabu ya Simba wa ndani ya miaka mitano. Kit zetu kwa mwaka, kwa mfano, zilikuwa zinatupa milioni 400 kwa mwaka. Hii ni mwaka 2019 tu, sio mbali sana. Lakini tukafanya mapinduzi makubwa, na ndio maana hapa tukamshukuru sana Fred Vunjabei, kwani yeye alitutoa kwenye milioni 400 kwa mwaka kutupeleka kwenye bilioni 1. Tumpigie makofi. Lakini klabu ya Simba ni klabu ya kuenda juu kama nilivyosema. Sasa leo hii huyu kit supplier wetu ambaye tumempata atakuwa anaipatia Simba kila mwaka shilingi bilioni 2. Kubwa zaidi, maana yake ni mara mbili ya tulichokuwa tunapata. Je, tunaweza kubaki tunahisi miaka ijayo Simba itaingiza kiasi gani? Safari ni hatua. Kimsingi na kipekee kabisa, tuishukuru sana Sandaland kwa kukubali Kufanikiwa kuwa supplier wetu wa kit wa mwaka 2023 2024. Hongereni sana. Kwa hiyo klabu yetu, wanachama, wapenzi mnatuangalia sasa kwenye eneo la muhimili wa kifedha tunapata bilioni 2 kutoka kwenye kit kuongeza kwenye dhima yetu, dira yetu, ndoto yetu ya kuendelea kuwa klabu bora zaidi Afrika. Maneno mengi hayavunji mfupa, bali vitendo ndio ungwana. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nadhani nimewapitisha kwenye muktadha huu na brief ya kujua kwa nini Simba imeamua kwenda njia hii. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.